Kwa majina naitwa Mwalimu Sofia Mkopi, mkuu wa Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Masasi. Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Masasi ni chuo cha serikali. Kilianzishwa mwaka 1963 kikiwa chini ya Wizara ya Elimu ya Taifa. Kwa wakati huo kilikuwa kinaitwa Rural Training Center RTC. Wakati chuo hiki kinaanza, kilikuwa kinafundisha masomo mbalimbali kwa watu kutoka vijijini, vile vijiji vya ujamaa. Na wataalamu waliokuwa wanafundishwa kwenye vyuo hivi ni wataalamu wahasibu, mameneja na makatibu. Baadaye mwaka 1969, baada ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwenda Sweden ambako alikuta kuna idea ya folk high schools, akaona ile idea aje nayo Tanzania, na baadaye hivi vyuo vyote 54 55 vilivyokuwa Tanzania bara akavibadilisha na kuviita vyuo vya maendeleo ya wananchi Tanzania. Tulianzia Wizara ya Elimu ya Taifa na baadaye tukaenda Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na hatimaye tukarudishwa tena Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ambako mpaka sasa tuko chini ya wizara hiyo. Chuo hiki sasa kimebadilika kwa maana kina hatua kubwa imepigwa kutoka kutoa fani tatu tu kwa watu wa makatibu wahasibu, lakini leo chuo tunatoa kozi nyingi. Tunatoa kozi za ufundi stadi ambazo tumesajiliwa na VETA, na hivyo tunafanya mitihani ya VETA mwisho wa mwaka. Kwa hiyo tuna fani ya ufundi umeme, uchomeleaji, ufundi magari, tuna useremala, uwashi, ushonaji na ubunifu wa mavazi, upishi. Lakini pia tuna kozi maalum ambayo ni kozi ya malezi ya awali na makuzi ya mtoto maarufu ambayo ni walimu wa chekechea. Pia chuo chetu kina kituo cha kulelea watoto, Daycare Center. Pamoja na kufanikiwa kutoka kwenye hatua ya kuongeza kozi, lakini chuo chetu kimefanikiwa sana kwa sababu ukiangalia hata udahili, chuo sasa kimeongeza udahili kiasi kwamba leo tunafanya mahafali ya 46 ya chuo tukiwa na wahitimu 186. Kati yao wavulana ni 107 na wasichana 79. Chuo hiki kimeongeza udahili si hivi hivi, bali ni kutokana na jitihada kubwa za serikali za kubadilisha miundombinu ya chuo. Ukiangalia chuo kuanzia miaka ya 69 kilivyojengwa kilikuwa hakijawahi kupata ukarabati. Lakini mwaka 2020 chuo chetu kimebadilishwa kabisa, kwani tulipewa fedha milioni 570 na kubadili kabisa miundombinu ya chuo na kuonekana kama chuo kipya kabisa. Wazazi, walezi na wakazi wa Masasi kwa ujumla, waleteni wanafunzi Masasi FDC wajiunge. Tumeanza kutoa fomu tarehe 1 Oktoba mwaka 2021. Ada ni gharama nafuu sana, tunalipa 250,000 kwa mwaka. Mwanafunzi analala chuoni, anakula chuoni. Lakini tuna programu kabambe ya elimu haina mwisho. Hii ni programu inayogharamiwa na serikali. Wasichana waliokatiza masomo yao kwa sababu mbalimbali ikiwemo ujauzito, maradhi, ukosefu wa kipato, wanasomeshwa, hawalipi chochote. Wanakuja chuoni wanapata elimu ya sekondari, QT na PC, na pia wanapata mafunzo ya ufundi, wanapata pia na masomo ya ujasiriamali na stadi za maisha, ili wakitoka hapa waweze kujikwamua kwa kwao, kujiajiri ama kwenda kuendelea na elimu ya juu ya sekondari. Karibuni sana Masasi FDC.
Leo nilimwakilisha mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Masasi kuwa mgeni rasmi katika mahafali haya 46 ya Chuo cha Maendeleo ya Wananchi hapa Masasi. Changamoto wamezisema. Kuna zile changamoto, kwa mfano ujenzi wa ukuta kuzunguka hiki chuo ili kulinda usalama wa vijana. Alafu kuna masuala ya upungufu wa kompyuta kwa ajili ya kazi zao pamoja na samani. Sisi kama halmashauri ya mji wa Masasi tunalichukua hili, tutaenda kulifanyia kazi kuhakikisha kwamba kama sio matatizo yote tunayapatia suluhu, tunayatatua, basi hata kwa uchache mawili moja tutakuwa tumelifanyia kazi. Lakini katika jambo la pili lililonifurahisha ni kwamba kuna swala zima la elimu inayotolewa katika chuo hiki. Hiki chuo kinatoa elimu nzuri sana hasa kwa vijana wetu. Wao wamemaliza form 4 au darasa la 7. Kuna mafundi umeme, na tunavyojua serikali yetu sasa hivi imepeleka umeme mpaka vijijini. Kule kunahitaji mafundi wa kutengeneza, wa kuripea masuala mazima ya umeme majumbani. Lakini pia kuna sekta ya mapishi.
Napo pia sasa hivi ukiangalia idadi ya wapishi wanaohitajika kwenye mahoteli au hata kwenye mamantilie ni idadi kubwa. Kwa hiyo tuna upungufu wa watu kama hao. So tunahitaji watu wengi waje kusoma hapa.
Majina naitwa Omari Abduli Songa, ni mwanafunzi wa Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Masasi FDC. Nilikuwa nasoma Motor Vehicle Mechanics fani ya magari mwaka wa pili. Kwa hiyo malengo yangu mimi baada ya kutoka hapa niweze kuendelea mbele, Mungu akinijalia, na naomba wadau na wote ambao wanajali elimu, naomba msaada wao, maana mimi ni mtu ambaye nasomeshwa na serikali, nasaidiwa. Kwa hiyo naomba msaada uendelee, ningefanya vizuri katika mtihani wangu. Asanteni sana.